Tena nichukue nafasi hii kukukaribisha katika mwendelezo wa darasa letu, na tutakuwa tukiendelea kujifunza HTML tags. Tuliweza kuangalia tag tofauti tofauti, na katika darasa letu la mwisho tulijifunza kuhusiana na form na table. Leo tutakuwa tukiangalia HTML tag ambazo ni image na video. Image ni kwa ajili ya kuturuhusu sisi kuweka picha katika website yetu au katika system yetu. Video itakuwa inaturuhusu sisi kuingiza video katika website yetu. Tutaenda moja kwa moja kwenye practical. Ingia kwenye file yetu kama kawaida, utakuja tutafungua Visual Studio Code. Tuta open folder yetu la programming kama kawaida, then let's continue. Tutafungua faili jipya, tutatengeneza faili mpya. Tutakuja hapa ta create new file ambayo nitaita image and video.html. Hii hapo image and video. Kwa nitaanza, hii ni image and video. Tutaanza na image, tutaanza kutengeneza image, tutaanza kutengeneza image. Image ni picha, picha kama picha tunavyojua, picha kama picha. Sasa tuangalie tag for image. Now the tag for image is, tatumia img with the attribute of source, height and width. Kwa tuangalie tunavyoiandika. Tutakuandika image, maana yake inakuwa na image, inakuwa na attribute ya source, kwamba ni directory gani au ni sehemu gani hiyo image tumeitoa. Alt ni maneno ambayo yataonekana kama hiyo image itakuwa haipo. Kwa mfano hii ni image directory, alafu hii itakuwa ni will be shown in case the image not available, lakini tunaweza tukaongezea height ambayo itakuwa tunaonyesha height ya image, height of the image, height of image, alafu tutakuwa na width ambayo ni width of the image. Hivi ndio vitu muhimu ambavyo tutataka kuwa navyo kwenye nini, kwenye image. Kwa nitaweka hii kitu ndani ya comment ili tutengeneze image sasa. Image. Kwenye faili zangu hapa tayari nishaweka image, kuna e8.jpg, 15.jpg, hizo mbili. Sasa tutatengeneza image hii tui display kwenye website yetu. Tutaandika image, directory yetu ni hapa hapa, maana yake ni 8.jpg. Alternative, kama hiyo image haipo, maybe andike hii ni image, labda hii ni picture, hii ni whatever. Nikisave hapa nikarudi kwenye file folder yetu hapa, nikaangalia hapa file tuliyotengeneza ni image and video.html, na run hii tuone itakuwa na nini, tuonyesha vitu gani. Tunaweza tukaona heading yetu ni hii, heading yetu hii image and video. Image inaonekana kubwa kubwa sana, kubwa sana. Kwa hiyo ili iweze kuleta muonekano mzuri tunaiwekea height and width. Kwa tutakuja hapa tutaongeza height, kwa mfano tutaweka labda height iwe 400 pixel. Tutakuja width iwe 500 Na save, na kuja hapa na refresh. Nikirefresh tunaiona image hii hapo tuliyoiweka pale. Lakini pia tunaweza tukaweka image nyingine. Kwa mfano nikakopi hii copy nikaja kuiweka hapa. Kwa sasa hivi nitaweka image hii ambayo ni 15 15.jpg. Nikirefresh hapa image zinakuwa mbili kama tunavyoona wapi hapo. Tunaweza tukachukua image kutoka sehemu yoyote ile, kwa sababu tumesema hapa tunaweka the image directory. Kwa mfano sasa hivi tunaweza tukachukua image ambayo inatoka sehemu nyingine. Kwa mfano refresh, paste hapo. Kwa mfano natafuta image kutoka directory, kwa natafuta direction nyingine, kwa nitaweka dot dot, alafu nitaweka alama hii, itanipeleka kuchagua directory ninapotaka kuchukua hiyo picha. Kwa mfano picha yangu ipo kwenye desktop, kwa mfano picha ipo kwenye desktop, utatafuta desktop, nitatafuta desktop. Kwa mfano tuone, kwa mfano picha yangu iko wapi? Kwa mfano nina folder lipo kwenye desktop, kwenye folder ambayo lipo kwenye desktop ambalo ni hili logo. Ndani ya logo kuna picha nyingi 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 nyingi. Kwa hiyo nataka nichukue logo mojawapo ni display pale. Kwa hiyo nitarudi pale, kwa nitaanza, nitaweka dash dot dot, then nitaweka hichi kitu, nitaenda kwenye folder hapa, maana yake ipo kwenye desktop. Kwa nitaenda kwenye desktop, nitachukua file ya logo. Ndani ya logo nitakuwa na image zote hizi, zote ni image, zote ni image. Kwa mfano nitachagua, kwa mfano nije niangalie huku, kwa mfano nichukue Damascus logo 1 kwa mfano hii na save. Nikija ku refresh nitaikuta huko Damascus logo 1, naiona hapa Damascus logo 1. Kwa hivyo ndio yote tunavyotengeneza nini, tunavyotengeneza image. Maana tusipoweka hizi height and width, huenda image ikawa kubwa au ikawa ndogo. Kwa mfano tukirefresh hapo baada ya kupata hizo, tunaona image imekuwa nini, imekuwa kubwa. Kwa tunaiwekea vipimo ili iweze kufanya nini, iweze kupungua. Hii ilikuwa ni upande wa nini, wa image. Nitazi comment hizi, nitazi comment zote hizi. Tutakuja kutengeneza video. Video hapa ni namna tunavyoweza kuingiza video kwenye website yetu. Hapa tunaendaje kuingizaje video? Tag ya video, tag for video is video. Tunatumia video kama ilivyo. Tunaandikaje video? Hivyo video inakuwa na kitu kimoja kikubwa ambacho ni nini? SRC. Maana yake inaonyesha direction au directory ambapo hiyo video itakuwepo. Kwa hiyo itakuwa ni directory of the video. Kwa baada ya hapo tunaweza tukaongeza height na width ili kucontrol screen, lakini pia tutaona mbele. Kwa mfano na comment hii, halafu natengeneza video hapa. Nina video yangu na video ya Mac Voice ambayo ni mama mwenye nyumba, halafu nina video hapa nyingine ya Uswege. Kwa hiyo nikija sasa natengeneza video hapa, video naingiza hiyo Mac Voice, Mac Voice, hii ni Mac Voice hiyo. Naweza nikakopi haka ka file haka, nikakopi copy, nikaja kupaste hapa, unaweza kaiona hii hapo. Hii ndio video tumeikopi, inaitwa Mac Voice mama mwenye nyumba, tumeikopi hapo. Tuangalie inavyoonekana huko kwenye screen. Kwa na refresh hapa, nikirefresh tunaiona video ni hii, lakini ukiangalia kwa sasa hivi hatuwezi tukafanya chochote na hii video, tunaiona hapa. Sasa ili tuweze kuweka control ndani yake hapa tunaweka kinaitwa control, tunaandika control controls na save na refresh hapa. Tunaona sasa hivi tunaweza tukaiplay, tunaweza tukaplay, tunaisikia ina play.
Screen ikawa kubwa, tukarudisha, tunaweza tukastop, tunaweza tukaiendeleza,
Doze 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 doze. Wimbo unaitwa Mama Mwenye Nyumba, ni wimbo Ajue nimetoka jando, ananifusi mabusu, nisije nikampa tango, nikaishia Kisutu, nikileta vima visa, majanga shetani kapandishwa.
tunaweza tukakimbiza mbele kwa sababu tumeweka nini? Tumeweka ile nini? Control. Pia unaweza ukafanya chochote kile kwenye hii video kama unavyoona.
Oh mama, mama, yeah.
Hiyo ni nini? Hiyo ni video. Hiyo ni namna tunavyoingiza nini? Video. Hiyo tunaweka control ili tupate access ya kufanya nini? Ya kuichezea tunavyotaka sisi. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kuangalia command zingine zilizo nyingi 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 mpaka tukafika mwisho. Hizi zingine unaweza kuweka maneno humu, kwa mfano Mac Voice, Mac Voice mama mwenye nyumba. Save, nikirudi hapa na refresh utaikuta itakuwa haina madhara, maana haitaonekana somewhere. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuwekea lebo, kwa mfano nikaja mimi nikaandika hapa nikaweka H4 kwa mfano, hii ni Mac Voice, Mac Voice, Mac Voice mama mwenye nyumba. Unaweza kukuta lebo yake inaonekana hapo, unaweza tukaona kama hivyo. Kwa hiyo unakuwa na access ya kufanya chochote ndani ya video hiyo. Lakini pia unaweza kuweka auto play, auto. Tuangalie, tujaribu tuweke auto play. Auto play maana yake nini? Maana yake video itaanza kuplay yenyewe bila hata kuigusa. Kwa nikija ku refresh hapa sasa hivi, auto play, auto, naweza kuweka auto play, maana yake itakuwa inafanya video ina play yenyewe, ila tunatumia control ili tuweze kufanya nini? Tuweze ku control behavior ya nini? Ya video. Tunaweza tukajaribisha command tofauti tofauti hapo, lakini unaweza kuweka video zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Kwa mfano tuliweka hiyo ya kwanza, mama mwenye nyumba, lakini tunaweza tukaweka video nyingine. Kwa mfano video tukaweka hii, tukakopi, no, futa hii, tuna copy hii, tuna copy path au na copy related path, copy related path tunakuja kuiweka hapa. Hiyo ni video nyingine na yenyewe tunawekea control, controls, save. Tunakuja hapa tuna refresh, unaweza kuona tuna video mbili sasa. Tuna video ya chini ya juu ambayo ni hii, lakini tuna video ya chini ambayo ni ya Uswege ambayo nayo tunaweza tukaiplay ukasikiliza, unaweza ukakimbiza, unaweza ukaweka full screen, whatever you want, unaweza ukarudisha
Leo tuko na baba mkwe, kwa hiyo itakuwa automatically unaanza kupata haters. Sasa wewe unawaambia nini watu wasiokupenda au wanaokuchukia?
Wasonipenda kazi wanayo.
Okay, na unawaambia nini wale haters ambao wametoka wenyewe?
anything. Unaweza ukaplay pia hii, zote zikaplay kwa wakati mmoja, haina shida.
Mafundi wa kuchamba, nilifanya kazi ya.
Hicho ni kitu ambacho nilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo, namna ya kutengeneza image na namna ya kutengeneza video. Nikukumbushe kuwa usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tutakapokuwa tumeupload video mpya. Lakini pia kutokana na changamoto tunachelewa kuyapata masomo kutokana na changamoto ya software tunazozitumia ambazo huwa zina muda mwingine zina fail, kwa kutulazimu kuziinstall na wakati mwingine kuzilipia. Ila nikukaribishe uendelee kujifunza pamoja nasi na kuhakikisha kwamba tutakuwa pamoja nawe, na mafunzo haya yatatolewa bure kabisa, bure kabisa. Cha kufanya tu ni kusubscribe kwenye channel yetu na uendelee kujipatia video zetu. Karibu na chao.